Tamani kufahamu vyama vya siasa kumekuwa vikishirikiana kwa kiasi gani na TAKUKURU, hasa tangu mchakato wa kwanza kwenye vyama vyao ndani na sasa wanapelekea kwenye mchakato ambao sasa wataanza kushindana kwa hoja na sera katika kampeni. Upoje na TAKUKURU ili kuhakikisha na wao viongozi wao hawajihusishi na utoaji wa rushwa ama kutumia rushwa kuwa ndo njia yao ya ushindani
Asante ndugu zangu, ni swali zuri. Unajua sasa hivi ukiangalia taasisi yenu ya kuzuia na kupambana na rushwa, sasa hivi tumejielekeza sana kwenye kuzuia. Ndio maana unaona taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa.
na kupambana?
Na hapo hata mkikumbuka, ndugu zangu wa Tanzania, wananchi wote ambao mnanisikiliza, ndio maana tumekuja na kauli mbiu ambayo inasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Ndio.
Hapo nyuma kidogo tulikuwa tunapata changamoto kwamba watu walikuwa wanaamini kila kitu rushwa ni TAKUKURU, lakini kumbe kuna mtu una wajibu wa kwanza wewe ambaye upo pale, nini cha kufanya. Sasa kwenye upande wa vyama vya siasa, sisi kama taasisi kwa ujumla tumekaa nao vyama vya siasa kuzungumza nao kuhusiana na masuala ya uchaguzi, tena sio katika ngazi tu ya mikoa na wilaya, hata kwenye ngazi za kitaifa. Mara mwisho mkurugenzi mkuu wetu Bwana Francis Chalamila alikutana nao Zanzibar ili kuweka mikakati ya pamoja, kwa sababu tunajua hawa wana kamati zao za maadili, na bahati nzuri kanuni zao zile za uchaguzi ziko wazi kabisa zile. Kwa hiyo tukawa tunawakumbusha kwamba na wenyewe nao wasimame. Kwa hiyo ushirika mzuri. Na sisi wenyewe hapa kwa mkoa wa Dodoma tumekutana na baadhi ya vyama vya siasa kuzungumza nao, na hata hivi Jumatatu Mungu akipenda, kwa sababu tunaamini sasa ndio pale sasa tutakuwa tutapata wagombea ambao sasa watapeperusha bendera za vyama vyao. Tumekubaliana Jumatatu tutakutana nao viongozi wa vyama vya siasa ambao wamesimamisha wagombea katika vijiji na mitaa yetu ya jiji la mkoa wetu wa Dodoma ili tuweze kuwapa elimu. Lakini lingine pia tutakubaliana nao katika kikao kile, ikiwezekana tukutane na wagombea sasa, ili nao tuweze kuwaeleza namna gani wajibu wao ni nini, kuweza kufanya kwanza siasa safi, kufanya chaguzi ambazo hazina vitendo vya rushwa. Na kama nilivyosema, uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi muhimu sana, kwa sababu sasa hivi maendeleo yanashuka chini sana. Kwa hiyo tunahitaji tupate viongozi walio makini ambao wanaweza wakasimamia mambo yote, ukusanyaji wa mapato, utatuzi wa migogoro, usalama kwenye maeneo yetu. Kama unavyojua kipindi fulani Dodoma hapa tumekumbwa na wimbi la watu, mauaji hapa na pale kwenye mitaa. Lakini tunaamini kama tunapata watu viongozi ambao wako strong, makini, mfumo ukafanya kazi vizuri, utatusaidia sana. Kwa hiyo vyama vya siasa tunashirikiana nao sana, na maana hata nimesema kwamba Jumatatu tutakutana nao ili tuweze kuzungumza, tuone tunafanyaje uchaguzi ambao utakuwa haujihusishi na vitendo vya rushwa.
Kamanda, tunaelekea kwenye kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa. TAKUKURU mmejipangaje?
Asante. Kama ndivyo, kwanza sio kwamba toka tu kwenye kampeni, toka mwanzo tumejipanga. Mwanzo nimesema toka kipindi cha mwanzo kwamba toka tumeanza mchakato huu tumejitahidi kukutana na wale wadau muhimu ambao sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini tunaamini kwamba hawa watu tukiweza kukaa nao kwa pamoja watatusaidia kufikisha elimu kwenye jamii. Tuna viongozi wa dini, mimi mwenyewe nilishakutana nao Dodoma hapa, taasisi hizo za kiserikali mimi nimefanya nao semina hapa, waandishi wa habari tumekutana nao, unaona. Na hapa nimesema tulikuwa bado tu vyama vya siasa tukasema ifika hatua hii. Kwa hiyo tumejipanga kwanza kwa kutoa elimu kidogo, lakini katika sasa kuna shughuli za kampeni hapa mimi nitoe wito wananchi. Sasa tutakwenda kwenye hatua za mwisho mwisho ambapo sisi tunaamini pale sasa ndo mara nyingi vitendo vya rushwa vinaweza vikawa vya wazi wazi na watu kulalamika na nini. Kwa hiyo tunawatoa wito kwa wananchi kutoa taarifa zilizo sahihi Taasisi ya Kuzuia Kupambana na Rushwa, na sisi Taasisi ya Kuzuia Kupambana na Rushwa mkoa wa Dodoma tutazifuatilia na tutazichunguza kwa haraka, na pale ambapo itathibitika kabisa kweli makosa yametendeka, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Lakini wito wangu hapa ni nini? Tupate taarifa zilizo makini, kwa sababu wakati mwingine tunapata taarifa zilizo potofu. Kwa hiyo wananchi walete taarifa zile, na baadaye mwisho wakati tunafanya summary ya kipindi changu nitatoa utaratibu namna gani wa kuwasilisha taarifa, kitu gani tunafanya. Lakini wilaya zote zilizoko katika mkoa wetu wa Dodoma, wananchi wasisite kwenda kupeleka taarifa. Lakini vile vile katika timu yetu ya intelijensia itazunguka, kwa sababu hatusubiri tu kupata taarifa kwamba zote zimekuja, hapana. Tutapita kwenye mitaa, kwenye vijiji kuangalia kuna viashiria vipi ambavyo tunaweza tukavichukulia hatua kwa haraka zaidi na kwa mapema.
Asante sana.